Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha ar-rasul an-nabiyyu ar-rafi'ul karim wa alayhi minna wa minkum afdal as-salati wa azka at-tahiyyati wat-taslim walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa 'ummana bil ghufran wajma'na 'ala al-iman. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa sa'atan fi arzaqina. Nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna. Wanzur biwajhika al-karim ilayna wa aqbil biwajhika al-karim alayna. Allahumma waj'alna mimman yuhillu halalahu wa yuharrimu haramahu wa yu'minu bimutashabih wa yaqifu 'inda ajaibihi. Allahumma waj'alna bihuquqi kitabika al-karim qa'imin wa ala tilawatihi mudawimin wa bihi 'alimin wa bihi 'amilin wa min al-jafa'i wal istikhfaf wal istihza'i was saddi anhu salimin. Allahumma ij'alhu lana fi ad-dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyamati shafi'a wa 'ala as-sirati nura wa fil jannati rafiqa wa min an-nari sitran wa hijaba wa ila al-khairati kulliha qa'idan wa dalilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shajarati al-asl an-nuraniyya wa lam'ati qabdati ar-rahmaniyya wa afdal al-khaliqati al-insaniyya wa ashraf as-suwar al-jismaniyya صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo insha Allah taala katika maelezo yetu ya tafsiri katika darsa hili ya kueleza tafsiri ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie na atuwezeshe kuweza kuyaeleza yaliyozungumzwa na ulama katika kuifasiri kwao Qur'ani, na ayafungue mabongo yetu kwa hilo. Tulizungumza kwamba Suratul Baqara tusimama nao katika durus darasa 29, takriban darasa 30. Tukasema darasa ya kwanza katika durusi hizi ambazo kwamba zapatikana katika Suratul Baqara ni kuzungumza jamii tatu katika sampuli za jamii ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliishi nazo katika mji wa Madina. Na kwa kuwa sura yenyewe Baqara ni madania, kwamba ni sura iliyoteremshwa katika mji wa Madina, ilianza na kueleza jamii kama hizo ambazo kwamba zilikuweko katika mji wa Madina, baada ya kueleza ukweli wa Qur'ani. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Grupu zenyewe ni tatu. Kwa hivyo katika darasa hii ya kwanza ya kueleza jamii ambazo Bwana Mtume Muhammad aliishi nazo katika mji wa Madina, tukaigawanya sehemu tano. Sehemu ya kwanza ya kueleza ukweli wa Qur'ani kwamba hizi jamii zitakazozungumzwa basi mjue ni maneno yasiokuwa na shaka, kwa sababu inayoeleza ni Qur'ani. Pili, tukaeleza jamii ya kwanza, nayo ni jamii ya waumini, ni wapi na sifa zao ni zipi. Tatu ni jamii ya makafiri, kufar, ni wapi na sifa zao ni zipi. Jamii ya tatu ni jamii ya wanafiki waliokuweko, ni wapi na sifa zao ni zipi. Sehemu ya tano ni kuvunda huja za jamii mbili baada ya jamii ya kwanza. Tulipoizungumza jamii ya kwanza ya waumini, tukaipata katika aya tatu wamezungumzwa: alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Tulipokuja katika jamii ya pili, tukawapata wamezungumzwa katika aya mbili: innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Tulipokuja katika jamii ya tatu, tukaipata imezungumzwa katika ayat nyingi kuliko ya jamii ya kwanza ya pili, kwa sababu ni jamii ya kinafiki, aya zao zikawa ni nyingi na maelezo yao yakawa ni marefu. Kwa hivyo bado mpaka leo tuko katika kuieleza jamii hii ya tatu. Baada ya hapo tuingie katika sehemu ya tano, nao ni kuzungumza kuvunda huja na mwelekezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni upi, ili tuweze kuepukana na jamii hizi mbili na tujue namna gani tutaishi na wao na kuzidi kushika sifa za jamii ya kwanza, nao ni jamii ya waumini. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuwazungumza wanafiki ametuzungumzia kwamba katika watu pana wale ambao wasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa wao si waumini, wamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao wameamini.
Na wala hawajidanganyi isipokuwa wajidanganya nafsi zao na hali ya kuwa hawatambui. Ndani ya nyoyo zao pana maradhi, na Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi juu ya maradhi, na wana adhabu iliyokuwa kali yenye kutia uchungu kwa yale ya urongo waliokuwa wakizua, yale ya urongo waliokuwa wakiyasema. Jamii kama hii wakati wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi, husema sisi ni wenye kusuluhisha, ni wenye kutengeza. Juu wanakutanabahi kwamba wao ndio waharibifu, ndio wanaofisidi. Mpaka mwisho wa aya katika kuwasifu wanafiki sifa zao, Mwenyezi Mungu alituambia kwamba hao ndio wale ambao wanunua upotevu kwa uongofu, biashara yao haikufaulu wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Leo kutaka kuzidi kutufafanulia baada ya kutuchambulia sifa baada ya sifa katika sifa za wanafiki, Mwenyezi Mungu atupigia mfano akituambia mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao ni kama mfano wa mtu ambaye amewasha moto. Ametupigia mfano hono, kisha akatupigia na mfano wa pili, au kasayibi minas sama, ama ni mfano wa mwenye mvua, ay sahibi saibin, ama sahibi matarin. Katika mifano hii miwili Mwenyezi Mungu mfano wa kwanza ameumaliza kwa aya mbili, na mfano huu wa pili pia ameumaliza kwa aya mbili. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Aya mbili. Alipopiga mfano wa pili, au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau sha'a Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo leo insha Allah taala tutajaribu tusimame na mfano huu wa kwanza katika aya hizi mbili. Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanavyotuelezea ulama katika kufasiri kwao, ameeleza sifa za wanafiki. Baada ya kueleza sifa za wanafiki akapiga na mfano. Na mfano katika maelezo unapokuja huwa ni kueleza kilichofichamana kukileta katika uwazi. Yani mfano hupigwa, yani hutolewa mfano kuelezwa kitu ambacho mtu hajakielewa sawa sawa ili azidi kukielewa. Ama kitu kama kile kimeeleweka lakini kutaka kuzidi kuwekwa wazi hutolewa na mfano. Na wanafiki sifa zao zimeeleweka kulingana na uwazi na ufasaha wa Qur'ani na uhakika wa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sifa hizi ziko wazi wazi. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kuwafafanua zaidi wanafiki katika sifa zao akapiga mfano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopiga mfano katika Qur'ani hatizami ukubwa wa kile ambacho kwamba akipigia mfano wala udogo wa kile anachokipigia mfano. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Na katika ulama wa Qur'ani, yani ulama walioitumikia Qur'ani, pana wale ambao wameandika haswa wao katika kuieleza kwao Qur'ani amthalul Qur'an ama amthilatul Qur'an, mifano iliyokuja katika Qur'ani peke yake, kama vile wengine walivyozungumza ahkamul Qur'an, hukumu zilizokuja katika Qur'ani, Wengine wakaandika qasasul Quran peke yake, pana na wale ambao wamefuata ayat ambazo ziko za amthila wakazieleza aya baada ya aya, mfano baada ya mfano, na wakachambua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitoa baadhi ya mifano kabla ya kuzungumza mfano huno, alipokuwa ataka kueleza umbile la Sayyidina Isa alayhi salam, namna kuumbwa kwake, pamoja na kuwa ametuelezea kwa undani katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat, haya yote ni mazazi ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya fantabadat bihi, mpaka mwisho wa. Walakin ilipokuwa sasa watu watakuja na itikadi ya namna alivyopatikana Nabii Allah Isa, waje waseme ni Mungu ama mwana wa Mungu, Mwenyezi Mungu ataka kutoa shaka hiyo kwa kupiga mfano, aseme inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Walipokuwa ulama wataka kueleza kwamba uhakika wa mtumi hakuna anayejua, Al-Imam Sayyidi Muhammad Al-Busiri katika hamzia yake asema innama mathalu sifatika linnasi kama mathala an-nujum al-ma'u. Kwa hivyo mifano hupigwa kwa sababu ya kuweka kitu wazi kilichofichamana ama kilicho wazi kuzidi kuwekwa wazi. Tayib, katika jumla ya amthilatul Quran, mifano ya Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kuweka wazi, nani kati ya hawa wawili wako katika sawa? Anayemwabudu Mungu mmoja aliye na tauhid ama ni yule ambaye ana miungu miwili, watatu, wanne na kumshirikisha Mungu kuabudu masanamu? Alitupigia mfano katika Qur'ani, Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala. Yani yasema hebu chukueni mfano wa mtu ambaye yeye amemilikiwa na watu zaidi ya mmoja, watu zaidi ya mmoja, na mtu ambaye amemilikiwa na mtu mmoja, watu hawa wawili huweza kuwa sawa? Bila shaka hawawezi kuwa sawa. Kwa nini hawawezi kuwa sawa? Kwa sababu huyu ambaye amemilikiwa na mtu mmoja, yeye amri zake na makatazo yake na muongozo wa maisha yake atachukua kwa huyu bwana mmoja aliye mmiliki. Akimwambia keti, amri ni ya kutoka kwa huyo huyo mmoja. Akimwambia simama, amri ni kutoka kwa huyo huyo mmoja. Akimwambia nenda, amri yatoka kwa huyo huyo mmoja. Akitaka kupamba katika maamrisho ya anaye muamrisha, ataka kumridhisha huyo huyo mmoja. Akitaka kuepuka mambo ambayo pengine yatapelekea yamkasirishe huyu, atakuwa aepuka hasira za huyo huyo mmoja. Ama huyu ambaye amemilikiwa na watu wengi, yule henda mmoja akimwambia nenda, mwingine akatoa amri akimwambia rudi, same time, yani fi waqtin wahidin, fi anin wahidin.
Pengine mwingine mwambie inuka, mwingine mwambie keti. Bila shaka huyu atakuwa yuko katika mvutano. Hapo ni takapokuwa hao shuraka ni ghairu mutashakisin, yani hawana tafarruq, yani mutashakisin bi maana mutafarriqin, hawasikizani. Je, itakapokuwa hao washirika wenyewe waliomiliki huyo mtu mmoja hawasikizani, sioni itakuwa mbalaa kwa huyu aliyemilikiwa? Ndio Mwenyezi Mungu apiga mfano wa mtu ambaye ni wa tauhid, aliye na Mungu mmoja, na mtu ambaye amekuwa na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuabudu masanamu wasiokuwa na idadi. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u wale shuraka wenyewe mutashakisun, bimaana mukhtalifun mutafarriqun, hawasikizani wao wao kwa wao hawasikizani, huyu ataka huyu hataki. Wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala, na mtu ambaye amejisalimisha kwa mtu mmoja peke yake, je, watu hawa wawili huwa sawa? Alhamdulillah, sifa zote njema za mstahiki Mola peke yake, la yastawiyani mathala, alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kupiga mfano wa anayeabudiwa Mola mmoja ni bora yaingia akilini ama wanaoabudu masanamu, pia alitupigia mfano wa daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aynama yuwajjihu la yati bikhairin hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa watu wawili, ahaduhuma, mmoja katika hawa wawili, abkamu, yani bubu, sio hasemi, la yaqdiru ala shay, hawezi kufanya chochote, yeye mategemezi yake yote ni kwa yule ambaye yuamwabudu, yule ambaye yuamtegemea, popote atakapomlekeza la yati bi khair, aende akamlilie, amuombe, hawezi kumsaidia kwa lolote. Hal yastawi, je mtu huyo aweza kuwa sawa huwa yeye waman, na mtu ambaye yaamuru bil adli, amrisha uadilifu, wa huwa ala siratin mustaqim. Bimaana haingia kilini, haiwezekani tuweke katika mstari mmoja mtu ambaye aabudu sanamu, sanamu lile la yaqdiru ala shay, abkam la yaqdiru ala shay, huwa kallun ala maula aina yuwajjihu la yati bikhair. Mfano hunu Mwenyezi Mungu aupige kwa huyu anayeabudu sanamu, bimaana akitaka kusafisha ile nyumba ya ibada itabidi ile sanamu amtoe pale amweke kwingine asafishe, atakubadilisha rangi itabidi amuondoshe, wa hakadha. Haiwezi kuwa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka kutuonesha kwamba watu hawa hawezi kuwa sawa, akatupigia mfano kama vile alivyopiga mfano wa nuru yake, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Kwa hivyo amthila fil Quran kathira, yani mifano katika Qur'an iko mingi, na kama tulivyofahamisha pana baadhi ya ulama wao takhasusu yao wamespecialize katika kueleza amthilatul Quran peke yake, kama vile walivyopatikana wenye kueleza ahkamul Qur'an peke yake na walioeleza qasasul Qur'an peke yake, pana na wengine wameeleza amthilatul Qur'an peke yake. Na munafiqun na wao walipokuwa uovu wao ni mkubwa, pamoja na kuwa sifa zao zimeeleweka, lakini Mwenyezi Mungu akataka kuwaweka wazi zaidi na kutuonyesha upotevu wao na hatari yao na upumbavu wao, akatupigia mfano akituambia mathaluhum, mfano wa watu hao, mfano wa watu hao wenye sifa hizo za kudai kwamba wao wameamini na hali ya kuwa si waumini, mfano wa watu hao ambao wamdanganya Mungu na wale ambao wameamini na hali ya kuwa hawajidanganyi isipokuwa nafsi zao na hali ya kuwa hawatambui, mfano wa watu hao ambao katika nyoyo zao pana maradhi, mfano wa watu hao ambao waambiwa msifanye ufisadi katika ardhi huwa wakisema sisi ni wenye kutengeza, mfano wa watu hao ambao wakiambiwa Aminini kama walivyoamini watu, husema tuamini kama walivyoamini mafukara. Bimaana sufaha wao walikusudia mafukara, wale waumini mafukara. Mfano wa watu hao ambao wakikutana na wale ambao wameamini husema sisi tuko na nyinyi, na wakipwekeka wakiwa faragha na mashaitani wenzao husema sisi tuko na nyinyi. Mfano wa watu hao ambao wameununua upotevu kwa dini, mfano wa watu hao ambao biashara yao haikufaulu katika hayo, mfano wa watu hao ambao hawakuongoka, kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye istawqada nara, ay awqada nara, aliyewasha moto. Falamma adaat ma hawlahu, ilipomfunukia, ilipomwangazikia ziliyoko pambizoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondosha ile nuru yao. Watarakahum, na akawaacha wao, fi dhulumatin, katika magiza, la yubsirun, hawaoni. Summun, hali ya kuwa wao ni viziwi, bukmun, mabubu, hawazungumzi, umyun, vipofu, hawaoni, fahum la yarji'un, hawawezi kurudi. Aya hii ni namna ilivyozungumzwa na ulama wa tafsiri katika masahaba, mfano wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Aya hii ama mfano hunu namna ulivyozungumzwa na mfano wa ulama katika tafasiri wa Ibn Jarir at-Tabari na wengineo katika ulama, wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atufananishia wanafiki na mtu ambaye aliingia porini usiku kamuingilia, akachukua moto akawasha. Ule moto alipowasha kukatoka nini? Mwangaza. Akawa aona kila kilichoko pambizoni mwake. Ile hofu ya giza la usiku likamuondokea, kwa sababu aona kile kilichoko pambizoni mwake kuna mwangaza, sio? Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule moto ukafanyaje? Fap, ukazimika, giza likatanda, akarudi katika hofu yake ile ile aliyokuwa nayo. Hofu ikamjaa na akawa hawezi kuokoka kwa sababu moto ushazima, mwangaza ushaondoka. Waizungumza sehemu mbili aya hii, mfano hunu kwa wanafiki. Wasema na wanafiki na wao walipokuwa waishi katika mji wa Madina, moja katika sampuli ya jamii tatu zilizokuwa zikiishi katika mji wa Madina, wao walijipamba na sifa za waumini kwa ndimi zao, wakapata amani katika mali yao, wakapata na amani katika mili yao, wakapata na amani katika kila kitu chao, kwa sababu wao wamekubalika kwamba ni katika safu za waumini kwa kule kushuhudia kwao kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad nani? Ni mtume. Tayib, istawqada naran. Kwa hivyo hawa wamewasha moto, ule moto ukawatolea mwangaza kwamba sisi pia tumepata amani madamu tuishi katika daula na serikali ya Muhammad ibn Abdullah, na sisi tumedhihirisha imani, kwa hivyo sisi pia tuko katika ulinzi. Kwa hivyo mali yetu haitoguswa wala miili yetu haitodhurika, kwa hivyo tuishi katika amani. Watu hawa hawa dhahaba Allahu binurihim, wakati wanapokwenda kwa wale ambao ni kufar, mashaitani wenzao, husema sisi tuko na nyinyi, huishi katika hali ya wasiwasi. Hata wanapoketi kuzungumza wao kwa wao tu, huwa mara watizamana mwanzo, sijakawa huyu ashatoka katika grupu letu. Ile hali ya wasiwasi ya waingia, wasije wakasikika habari zao. Kwa hivyo ile nur na itmiinan na sukun, ule utulivu ambao wameupata baada ya kuwasha ule moto wa madai kwamba wao ni katika waumini, huondoka kwa sababu ya ule unafiki wao ulioko ndani ya nyoyo zao, hubakia hali ya kuwa wako katika magiza. Haya ni maelezo sampuli ya kwanza. Maelezo sampuli ya pili ambayo ndiyo yenye nguvu zaidi, Ni kwamba hawa mfano wao ni kama mfano wa mtu aliyewasha moto, na wao pia istawqadu naran, na wao pia waliwasha moto. Waliwasha moto wapate mwangaza. Nao ni huko kumdanganya mtumi na kuwadanganya waumini, na hali ya kuwa hawajidanganyi isipokuwa nafsi zao. Wakapata hiyo amani ya kuishi pamoja na Waislamu ndani ya mji wa Madina, na kama vile wanavookoka katika sehemu zote katika ardhi hii. A'adhana Allahu minhum, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na watu hao na atuhifadhi nyoyo zetu katika sifa hizo. Kama vile wanavyopata amani kwa kudai kwao kwamba wao ni waumini, mali yao yakawa yatahifadhika na pengine ikafika hadi mpaka ya kuoana na Waislamu, watatarajia amani kama hiyo, bimaana hiyo nuru. Istawqada naran falamma adaat ma hawlahu, hiyo dhau ambayo kwamba iko katika pambizoni mwao, watatarajia kama vile walivyodanganya duniani na akhera pia waende wakamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka uthibitisho hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza ndani ya Qur'ani akituambia kwamba yawma yajma'uhumullahu jami'a, sio fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay. Yawma yajma'uhumullahu jami'a, siku atakapowakusanya wao Mola wote, yani siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya wao wote. Fayahlifuna lahu, wamuapie Mwenyezi Mungu, kama yahlifuna lakum, kama vile wanavyowaapia nyinyi. Watataka kulifanya hilo. Kwa hivyo istawqada naran falamma adaat ma hawlahu, bimaana fi dunya, duniani hapa wao walikuwa wakija wakiwaapia. Yahlifuna lakum, yahlifuna katika kisa cha Al-Julasa ibn Suwaid ambaye aliwahi kumlea Sayyidina Umair ibn Wahab ama Umair ibn Saad. Huyo alimuoa mama ambaye aliachwa ama alifiliwa na mume wake katika jumla ya watu wa Madina walioingia katika nifaq, pamoja na kuwa yasemekana kisha alikuja akatubia. Qur'ani yamueleza mtu kama huyo, na ndiyo sifa za wanafiki walikuwa wakiapa. Al-Julasa ibn Suwaid alimlea Umair hali ya kuwa ni mdogo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, Umair kwa malezi ya Madina ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa akiswali safu ya kwanza takbira ya Bwana Mtume Muhammad ya ihram akiipata. Kwa hivyo ni kijana ambaye alijengeka katika iman. Mtoto kama yule alimuona Bwana Mtume Muhammad yuwachangishia jeshi la usra, jeshi lilokuwa zito ambalo kwamba halina chochote. Akawapata masahaba mwenye kwenda kuuza firasha lake kwa ajili alete mchango wake, mwingine hutoa nguo yake, mwingine hutoa, yani akawapata akigeuza uso huku na huku, hamuoni babake mlezi ambaye aitwa Al-Julasa ibn Suwaid. Akafika nyumbani. Alipofika nyumbani, mzee mvipi? Kule masahaba mpaka nimewaona watu wengine ambao kwamba hawana cha kutoa, mtu amekwenda kuuza firasha lake aweze angalau kununua upanga wa kwenda katika jihadi fi sabilillah. Ule mzee akamwambia, law na'lam annahu rasulullah haqqan, law ungelikuwa tujua Muhammad ni mtume wa hakika, basi sisi ndio tungelikuwa safu ya kwanza kuweza kumsaidia. Yule mtoto yale maneno yalikuwa ni kama jabali ambayo yameshushwa juu ya kichwa chake. Akatoka mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kufika kwa Mtume, rangi ya uso mbadilika. Kwa nani? Akasema, ya Rasulullah, babangu mimi mnafiki.
Vipi mnafiki vipi amesema kadha na kadha na kadha na kadha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam si hakimu wa kusikiliza kesi upande mmoja. Yaweza kuwa mtoto amekuja amezua, ama yaweza kuwa pengine yeye hakufahamu, hakuelewa, akatuma sanamu aende akaitwe Al-Julasa ibn Suwaid. Alipokuja Julasa ibn Suwaid, haya Julasa ibn Suwaid, Umair huyu mwanao unamlea wewe ndiye babake wa kambo, amesema, amedai kwamba wewe umesema kwamba mimi si mtume wa haki. Ni leo ungelikuwa wajua kweli kwamba wewe ni mtume wa haki, basi ungelikuwa ni msafu ya kwanza. Wallahi ya Rasulullah, mimi sikusema maneno hayo. Yule mtoto kichwa kiainamisha chini hivi, yuwalia pale pale, akasikika anong'ona na Mola wake, Allahumma anzil ala nabiyyika bayana ma qultuhu, E Mola, mteremshie mtume wako ubainifu wa haya niliyo yasema. Mtume akamwambia subirini, tutaangalia kesi yenu. Ikawa masahaba walioko mara wamtizama Al-Julasa ibn Suwaid, mara wamtizama Umair ibn Saad, mpaka katika jumla za aya ambazo ziko katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu alimteremshia Bwana Mtume Muhammad akimwambia, yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimatal kufri, wao waapa kwa Mungu kwa yale ambao wamesema, na hakika wamesema kilma cha ukafiri. Ikawa ubainifu wa ukweli wa Sayyidina Umair umeteremsha kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo wanafiki walikuwa wakitumia viapo duniani, na vile viapo saa nyingine ilikuwa ikiwasaidia wakitoa nyudhuru za urongo, kwa hivyo wakiishi fi aman. Hii istawqada naran falamma adhaat ma hawlahu, ni ile amana ambayo walikuwa wakiitaka. Sasa watakapokwenda siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watataka kumwapia na Mola ili wapate hono mwangaza walioupata duniani kwa kustirika stirika na kujificha katika kanzu ya Uislamu na iman. Na kesho siku ya kiyama pia watataka waokoke kama walivyookoka duniani. Lakini itakapokuwa imefika siku ya kiyama, ule moto waliowasha waliojistiri katika mwangaza wake, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakuwa ameuzima. Dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, hawaoni chochote. Yawma yajma'uhum Allahu jami'a, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wao wote. Fayahlifuna lahu, wamuapie Mwenyezi Mungu kama yahlifuna lakum, kama vile wanavyoapia nyinyi. Sio kama tumeelewa mifano hii miwili. Wataapa viapo kama hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaoneshe kwamba leo haya hayawafai, wazunguke kwa waumini, wazunguke kwa waumini. Nadhani ukifungua katika suratu Muhammad, ikiwa sikosea, katika suratu Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza maelezo hayo. Wawazungukie waumini, watake kuwafuata waumini wapate kuingia katika ule mwangaza wao, watake kuingia katika mwangaza wa waumini na katika nuru yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikatae hilo, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, inna Allaha la yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Sio Mwenyezi Mungu huikubali tauba ya mja wake kurudi kwake yeye mwida hajaondoka duniani, mwida roho yake haijafika kutolewa. Naam, katika suratul Hadid, yawma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwa al-fawzul azim. Yawma yaqulu al-munafiqun, hapo ndipo tunapopataka. Itakapofika siku ya kiyama, baada ya kwamba umemwapia Mwenyezi Mungu ili wapate kubakia katika ule unafiki waliokuwa nao na kule pia wasirike, watakapokuwa wamefeli kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakwenda kuwaambia waumini, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu, siku watakaposema wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini, undhuruna, Tusubirini, naqtabis min nurikum, tufuate nuru yenu. Qila irji'u wara'akum, wataambiwa rudini nyuma. Faltamisu nuran, mwende mkaitafute nuru. Fadhuriba bainahum bisurin lahu babun, wawekewe ukuta ambao una mlango, batinuhu fihi rahma, upande wa pili ni rahma za Mwenyezi Mungu pepo, wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab, upande wa pili mbele yake ni adhabu tupu. Yunadunahum, watakuwa wakiwanadi waumini wakiwaambia, alam nakum ma'akum, hatukuwa pamoja na nyinyi sisi duniani, tukastirika na mwangaza mmoja ambao tulikuwa tukiishi ndani yake. Sisi sote hatukuishi na nyinyi katika mji wa Madina, mali yetu hayakuhifadhika kama yalivyohifadhika mali yenu, heshima zetu zilihifadhika kama zilivyohifadhika heshima zenu. Lakini wataambiwa kwamba kule mlidanganya, huku si pahala pa kudanganywa tena. Yauma yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkum al-amaniyu hatta jaa amru Allahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidya wala min alladhina kafaru ma'awakum an-naru hiya mawlakum wa bi'sal masir. Mathaluhum, mfano wao hao wanafiki, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama mfano wa yule ambaye amewasha moto. Falamma adaat ma hawlahu, zilipo mtolea mwangaza, bimaana zilipomwangazikia ziliyoko pambezoni mwake. Dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Kwa hivyo pana maelezo sampuli mbili. Istawqadu naran, sawa katika kujivisha kwao ngozi ya imani na hali ya kwa wao ni makafiri. Dhahaba Allahu binurihim, kabla ya kuondoka hapa duniani wao wakawa waishi katika hali ya wasiwasi, ni bado ni giza. Manake wakienda kwa waumini huambia tuko na nyinyi, wakirudi kwa mashaitani wenzao huambia sisi tuko na nyinyi, wale tuwacheza shere. Ujue hao wote ni binadamu na wao pia ni binadamu, na binadamu haishi kushuku shuku katika maisha yake. Mbali na waumini pengine watakuwa na ikhlas, madamu mmesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, njoni katika safu zetu. Lakini hawa kufar, hawa wasije wakatushuku, ule wasiwasi waanza. Wakifanya mitingi zao, mitingi yao huishi huku, hakuna mtu kwamba si wetu hapa sisi. Bwana, mbona fulani siku hizi amekuwa na dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hono ni mfano wa kwanza. Mfano hunu wa kwanza akatumalizia na aya ya pili akituambia summun, bimaana wao ni viziwi, bukmun mabubu, hawezi kusema, umyun vipofu, fahum la yarji'un, wao hawawezi kurudi ama si wenye kurudi. Bimaana kama yule ambaye aliishi wakati wa usiku baada ya kuwasha moto, moto kama ule baada ya kuzima akazimikiwa na kila kitu, akawa hasiki kitu, haone kitu, hawezi kuzungumza kwa ile hofu. Ndivyo walivyokuwa hao wanafiki walipokuwa wako duniani. Nuru ya iman, nuru ya Qur'an, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilikuwa iko kwa wao, na walikuwa waweza kuingia katika uhakika, si masala ya kujibandika. Ilikuwa waweza kuingia katika uhakika wa iman, wakawa wao ni waumini. Kama mfano Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa ndio mwanzo aingie katika mji wa Madina, kabla ya kuingia Bwana Mtume Muhammad, ilikuwa siku ile watu wa Madina wote walikuwa wameamua kumvisha taji la ufalume Abdullah ibn Ubay bin Salul. Yani Abdullah ibn Ubay bin Salul siku ile ilikuwa apatiwa kiti cha ufalme, yeye ndiye awe mfalme wa Madina, kwa sababu ukisoma tarikhi ya Hijaz waambiwa Yathriba ilikuwa ni serikali kando, Yathriba ni Madina, eh? Makka ilikuwa ni serikali kando, Taif pia ilikuwa ni serikali kando. Ni kama mfano tukizungumza huku kwetu kwamba Amu kulikuwa na serikali kando, utawala kando, Shela kulikuwa na ufalme kando, utawala kando, Manda Kulikuwa na utawala kando katika kisiwa cha Pate, kulikuwa na utawala kando kama mfano Mombasa, kulikuwa na utawala mbali ambao si sawa na utawala uliokuweko Malindi wa hakadha, na Hijaz ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa katika mji wa Madina, watu wa Madina, watu wa Yathriba wote walikuwa wameamua, sasa tumeamua kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndiye atakayekuwa mfalme mtawala katika mji wa Madina. Mauid ya kutawazwa lini? Mauid ya kupatiwa hilo, kuvishwa taji la ufalme lini? Ni siku fulani. Tamam? Iko tutakubaliana kwamba Bwana Mtume Muhammad aliingia katika mji wa Madina siku ya Jumatatu tarehe 12 katika mwezi wa mfungo 6 sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Ilikuwa hiyo ndio mauid ya siku ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul kupatiwa utawala. Mara kitahamaki watu wa Madina wote siku ile wamekwenda wametoka kumpokea nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hapa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ilikuwa achague njia moja ingelikuwa tamu kwake yeye ila qiyami saa. Tamu sana alikuwa ichague ila qiyami saa. Njia gani alikuwa aweza kuichagua? Ilikuwa aweza kuchagua njia na yeye kwenda kumbai na kumvoti Bwana Mtume Muhammad na kupiga shahada, na pasi na shaka angelibakia katika kiti chake cha ufalme. Watu wa Madina wangelimwelezea kwamba sisi ya Rasulullah ilikuwa leo ndio tumeamua kumtawaza, yani kumpatia ufalme Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na yeye ni katika waliokuamini. Mtume angelimwambia bakia katika ufalme wako. Lawezekana hilo? Naam, lawezekana. Soma katika Rasail al-Mustafa, katika barua alizoziandika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mojawapo ni barua aliyopatiwa Sayyidina Dihya ama Dahya, kwa dali kasiri ama dali fataha, Dahya ibn Khalifa al-Kalbi ama Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, kuipeleka katika nchi ya Bahrain. Mtume alayhi salatu wasalam katika rasaili zake 13 ama 15, barua zake 13 alizoziandika kuwapelekea watawala wa dunia sehemu mbalimbali, mojawapo alimpatia Saidina Dihya kumpelekea mtawala wa Bahrain kwamba amini na ubakie katika kiti chako cha utawala. Kwa hivyo yule angeliweza kupata utawala wa duniani na pengine au ukose huna utawala wa duniani, lakini angelipata utawala wa akhira katika pepo, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, utawala ambao hauna mfano wake. Walakin aliamua kuishi namna hii, ni mfano huno wa mtu ambaye atawasha moto, na yeye akaenda akajipeleka, ameamini. Ikawa katika ra'sul munafiqin, ru'asaul munafiqin wanaozungumzwa, bal ra'su ru'asail munafiqin ni nani? Ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye adhhara al-imana wa akhfa al-kufra. Adhhara al-imana kamathali alladhi istawqada nara, alidhihirisha imani kama mfano wa huyo ambaye amewasha moto, akawa aishi katika mwangaza, bimaana aishi katika amani, hatolipa fidia kodi kama aishi katika serikali ya Kiislamu. Wakati kukiwa na ulinzi, na yeye pia atakuwa ni katika jumla ya atakao lindwa. Kukiwa na ghanaim, ghanima, na yeye pia atakuwa ni mmoja katika watakao pata. Kukiwa na la kheri lolote la Waislamu, na yeye ataingia ndani. Lakini hebu tuitizame ngozi kama hiyo ilimfalia nini? Falamma adhaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu aliondosha ile nuru yao, watarakahum, na akawaacha, fi dhulumatin, katika magiza juu ya magiza, la yubsirun, hawaoni, wakawa ni viziwi, vipofu, yani asamam summun, viziwi, bukmun, mabubu, hawawezi kuzungumza, umyun, vipofu, hawawezi kuona haki, na pamoja ilikuwa wazi, fahum la yarji'un. Mfano kama huno, ulama watuambia wa tafsiri na sifa hizi ambazo zimeelezwa za munafiqin, tusiwazungumze kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul peke yao na waliokuweko wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu grupu hizi tatu ama jamii hizi tatu Kama zilivyoishi katika mji wa Madina wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, jamii kama hizi hizi ndizo zilizoishi wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar aliishi na jamii iliyokuwa ni waumini wa hakika, aliishi na jamii ambao ni kufar, aliishi na jamii ya munafiqin. Kama vile walivyoishi katika jamii wakati wa masahaba jamii hizo tatu, kama zilivyopatikana jamii hizo tatu katika wakati wa tabi'in, na kadhalika waktuna alhadir, wakati tulionao jamii kama hizi tatu ziko vile vile. Utapata ni waumini wa hakika, ama utawapata ni kufar, ama utawapata ni munafiqin. Waweza ukaishi nao wakati mmoja wote sampuli tatu. Kuwajua na kutahadhari nao nini? Nirudi katika Qur'an. Innal ladhina, yani usome alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati ulaika ala hudan min rabbihim. Wajua wazi kwamba hizi ni sifa za waumini. Ukimwona mtu ana shaka shaka na Mola wake, ujua hana sifa katika sifa za waumini. Ukimwona mtu ni bakhili, wenyewe kwambia chakulia hakendi kushoto, basi ujue huyo hana si katika waumini wa hakika. Ukamwona mtu huenda kwa maslahi katika maisha yake, yeye pale upepo unapovuma ndipo bendera yake inapopepelea. Wala khaira fi wuddi mru'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu, basi ujue huyo ni kafir mustathmir, ni kafiri mustafid, kafiri mwenye kuzalisha, kafiri mwenye kupata faida katika ukafiri wake. Wa illa ukamwona mtu akipambana na wewe akuchekelea, akufungulia meno yote, lakini akikupatia mgongo, adhu alaykumul anamila minal ghaidh, hukumia 10 hapati kimoja, lakini hukupangia alfa hisabat, lakini akikutana nawe mashallah. Wenyewe kwambia idha ra'aita niyaba al-laythi bariza fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, wakati ukiona meno ya simba yako nje yale maili, usidhani kwamba ile simba akuchekelea. Hapana. Kama vile mauti, wa idha almanaya wa idha almaniyatu anshabat adfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Mauti yakichatoa makucha yake, utapata hirizi zote ulizozifunga hazifai kitu. Hakuna hirizi ya kukinga na mauti. Sasa na mnafiki naye pia utamtambua kwa hali hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humdhihirishia mja wake kama alivyowadhihirishia waumini. Watu kama hawa huishi katika idhlal hapa duniani kabla ya kwenda huko akhera, ambayo itakuwa ni adhabu juu ya adhabu siku ya Kiyama. Hapa duniani wao huishi katika idhlal. Vipi kuishi katika idhlal? Hakuna idhlali kubwa kama mtu kuwa na siraa, mvutano kati yake yeye na ndani yake. Unajua haya maradhi makubwa sana, yaweza kukufanya usile, yaweza kukufanya usilale, yaweza kukutia ugonjwa usiojua ugonjwa huu unatoka wapi na usokuwa na dawa, kwa sababu wewe ulivyo nje yako sivyo ulivyo ndani yako. Na ndio katika dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alizokuwa akizisoma baada ya kila sala, akisema Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati saliha. E Mola, jalia ndani yangu siri yangu ndani yangu, yani moyo wangu ujalie ni bora kuliko dhahiri yangu, na ujalie dhahiri yangu iwe ni njema. Tutakomea katika aya hizi mbili za mfano huu wa kwanza. Insha Allah Taala katika darasa itakayofuata tutamaliza aya hizi za mbili katika mfano huu wa pili, au kasayibi minas sama. Leo tumekoma hapa, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa hayo, atuhifadhi na sifa za wanafiki na atulinde na mashari yao, atuepushie mashari yote, Atupambe kwa nuru ya ilmu na atuvishe nuru ya hikma na atupambe kwa nuru ya fahamu na atutoe katika magiza ya wahmu, atutie katika nuru ya tauhid na nuru ya ilmu, atutoe katika magiza ya shirki na magiza ya ujinga, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuhifadhi na adhabu ya moto siku ya kiyama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.